Siku ukasema da, leo watu leo wameniweza kwenye kazi zako hizo ambazo umekuwa ukizifanya.
Bana matukio Geita kule kidogo.
Kuna wazee wa kazi wamevimba, walikufanyaje?
Yaani wana maajabu, afu sasa maajabu wenyewe si watu wazima, ni watoto. Lakini shughuli yake kule niliweka kambi, lakini la niliweza kupiga zile nyanga zangu na katika sehemu ambayo yani nimetembea na niliweza kunyoa chai wengi mno ni Mwananyamala Mchangani.
Inakuwa muda gani? Muda ambao muda huo unapeleka muda gani?
Muda ambao mimi wale nilipanga nao ulikuwa ni saa 8 kama na dakika 30 na hivi na nusu hivi usiku. Sawa. Kapiga kipenga changu kile, sawa. Vitu vile wakaanza kwanza kusikia kama baruti zile. Wakataka kukimbia, ngambia sababu mlitaka kuona. Subirini. Sawa, subirini muone. Akaja pale pa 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 pa, akaja mtu pale kama mtoto kwanza akatimua vumbi sana. Naona akachukua ungo wake ule akaja akaubwaga pale. Fanya mambo yao, akaona kitu kinainuka. Na huku chini kinatoa moshi. Sababu wao kwao inatoa kama ule moshi. Sawa.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Ye bwana, mchango kwa wewe ni Jicholauswazi, au sio? Mimi ni yule jirani yako Nikitozi, au sio? Jirani ambaye natembea na jicho. E bwana, big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Jicholauswazi, na kama bado sio kesi. E bwana, unaweza ukajiuliza leo niko wapi? Leo niko maeneo ya Tabata, Tabata Mawenzi. Nimekuja kupiga story na mwana ambaye anafanya kazi zake na amepata umaarufu mkubwa kupitia kazi ambazo yeye amekuwa akizifanya, au sio? Mshikaji kwa kifupi haimbi wala ashiriki kwenye Bongo Movie, lakini amekuwa akifanya kazi mbalimbali ambazo zimemfanya amekuwa maarufu sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania, au sio? Okay, najua una maswali mengi kutaka kujua ni nani ambaye niko naye leo. Cheki kwanza mjengo, unaweza kujiuliza huyu jamaa ni msanii gani huyu au anafanya nini mjini? Kidizani kama ukiingia ndani kuna kombe la dunia. Unaweza kujiuliza hili ni la mwaka gani au jamaa ni zito heavy. Hili ni lenyewe hili, sijui ni la mwaka gani. Unaweza ukacheki, au sio? Una hamu kubwa sana kumjua, ya kumtambua ni nani, au sio? Tunzetu, njoo njoo. Jicholauswazi lipo kwa ajili yako, linapenya kila idara ili kuweza kukuletea kila kitu kizuri kutoka hapa Tanzania, au sio? Mimi ni mwanao, jirani yako Nikitozi. Njoo njoo ndani uweze kumjua ni nani, au sio? Karibu karibu sana. Karibu karibu karibu. Unaweza kuona mazingira ya humu ndani, afu kama jibu shalipata hivi.
Habari yako? Habari yangu nzuri, sijui ya kwako bwana. Karibu.
Ni kwema kabisa, shikamoo.
Bwana.
Muda mrefu sana.
Ndio hivyo, Mungu ni mwema.
Raia wengi wanafahamu kwa jina la Manyaunyau. Jina limekuwa kubwa sana hapa Tanzania kwa sababu ya kazi zako ambazo umekuwa ukizifanya. Manyaunyau ni nani? Jina halisi ni nani?
Jina langu halisi mimi naitwa Jongo Salum. Hilo Manyaunyau ni jina la kazi hilo kutokana na yale mapaka paka yale tunavyokuwa tunayatumia, basi likaingizwa hilo Manyaunyau.
Kwa Manyaunyau haihusiani na jina la ukoo kwa sababu naamini kazi hizi watu wengi wamekuwa wakirithishwa. Hii imekuwaje? Jina la Manyaunyau kwa nickname yako kutumika kwenye kazi?
Na kwa sababu hata linapokuwa kwenye ukoo lakini linaendana kutokana na hivyo vitendo. Kwa hiyo hata huko wazee wenyewe kwa sababu walikuwa wakitumia hivyo, ndio maana likahusishwa hivyo kuitwa Manyaunyau.
Okay, tuanzie hapo. Ushirikina ni nini? Na mshirikina ni nani?
Ushirikina manake kila mtu anaweza kuwa mshirikina. Mshirikina mfano hata wewe unaweza ukawa mshirikina, kwa sababu hata maneno pia ndio yanaweza kusababisha kuwa ushirikina, kwa sababu ushirikina husiani na uchawi. Ushirikina pia anaweza kusema kwamba ni maneno yako kutokana na vitendo vyako unavyovifanya vinaendana kuwa na ushirikina. Mfano wewe, au labda nikufafanulia kwa urefu wa swali lako, mfano watu wanapokuja kwetu sisi, kuna baadhi ya watu waita washirikina kwamba nyinyi mnaenda kwa waganga kwamba mnaenda kufanya ushirikina. Lakini wanapokuja kwetu sisi si kweli kwamba wanakuja kwa watu ambao ni washirikina, kwa sababu ushirikina inategemea na wewe umekuja na shida gani na unataka kufanya nini. Mfano umekuja labda wewe unataka unaumwa, kwa sababu kuna magonjwa aina mbalimbali katika hali ya kibinadamu. Kwa hiyo bwana, mimi dokta, bwana mimi naumwa, nasumbuliwa na kitu fulani kitu fulani. Kwa hiyo nitakupa dawa, utakwenda utatumia, Kwa maana hilo litakuwa halihusiani katika masuala ya ushirikina. Ila kama utakuja bwana, mimi nataka limbwata ndani, mume wangu anipende, au nataka mke wangu anipende, au unakuta vijana kidogo kama nyinyi mnakuja mnataka zile mueneni hawa Mario bana, mimi nataka niwe na ponti, wadada wenye hela, basi niwe napewa hela. Sasa ukishapewa vile vitu ukaenda ukavifanya vile, ndio sasa ndio vinaingia kwenye ushirikina.
Okay, umezungumzia Mario, ina maana kuna watu ambao wanakuja kwako ili waweze kung'aa, niseme waweze kupata mamama na nini.
Hilo kwa kweli hilo huwa tunalipokea sana, kwa sababu vijana wengi sasa hivi naona wamekuwa wavivu kidogo kufanya kazi. Kwa hiyo mara nyingi wanapokuja kama humu sasa wanataka ule mvuto, ili anapompata mama yule mwenye uwezo basi aweze kumdhibiti na aweze kumsaidia katika hali yake ya kimaisha, ili bila yeye kufanya ile kazi, manake yeye kazi yake ni kuweza kuwa na yule mama.
Okay, umezungumzia kuhusu ushirikina kwamba ushirikina ni, let's say mshirikina ni mtu ambaye mwenye chuki na tunaweza tukamwita ni mshirikina, si ndio?
Kwa sababu mtu unapokuwa unamchukia mwenzako katika hali ambayo hana budi wewe umchukie, pia ndio moja ya ushirikina, maana hizo ni husuda hizo.
Okay. Kwenye kazi zenu za uganga mmekuwa mkitumia rangi tatu: nyekundu, nyeusi na nyeupe. Zina maana gani hizi rangi kwenye kazi zenu?
Hizo rangi tunapokuwa tunazitumia nyeusi, nyekundu, zinakuwa zina maana kwa kwetu sisi, kwa sababu kutokana, najua majini yenyewe hizo rangi huwa wanazipenda. Kwa hiyo tunapokuwa tunazitumia, mfano kama hapa nimepiga hiki chekundu, inaashiria kwamba yani ni ishara, au kama vile tunavyoona serikali ina bendera ina rangi zile. Kwa maana tunaweza kusema kwamba ni flag, kwamba hii pia inamdhibitisha kwamba huyu hii ni wa nchi fulani, huyu ni wa nchi fulani. Kwa hiyo na sisi pia zile taaluma zetu ama wale walimu wetu tunapokuwa tumevaa hivi tunakuwa tunawakilisha kwamba sisi ni watu fulani na tunafanya shughuli fulani. Kwa hiyo ni moja ya kujiwakilisha katika shughuli.
Okay, kwenye bendera ya Tanzania kuna rangi nne na kila rangi na maana yake. Kijani tunajua ni mimea, milima na vitu kama hivi. Blue tunajua ni bahari. Rangi nyekundu ina maana gani kwenye kazi yenu?
Sisi nadhani labda kwenye swala la rangi nyekundu, manake mara nyingi tunakuwa na uchinjaji wa wanyama, manake ni damu ya manake shetani au mjini wakati mwingine anapenda vile vitu vyekundu. Kwa hiyo inaashiria ile wekundu manake ni mnyama yule, aiza mbuzi aiza kuku, kwamba yani kama vile amechinjiwa. Kwa hiyo unapokuwa umevaa, mfano kama nimevaa, hata kama anapokuwa yeye yupo au nimevaa, basi huwa hutulia, manake kama vile amekuwa amepata kile kitendea kazi chake, yani kwa hiyo anakuwa anatulia kwa wastani fulani.
Na rangi nyeupe ina maana gani?
Ya rangi nyeupe nadhani ni usafi ambao yani manake unakuwa uko msafi katika ile hali kwamba wewe unapokuwa katika shughuli zako, manake lazima uwe na ule hali ya usafi, manake moyo au roho iko safi kwa wewe ambaye ni mtaalamu. Kwa hiyo hata yule ambaye uliokuwa naye kuna muda naye anakuwa anatulia akiwa katika hali ya usafi.
Tumalizie sasa na hiyo nyeusi, hiyo ikoje nayo? Inaonyesha ni ya kutisha tisha sasa. Huko ndo kwenye mazozo yenyewe.
Hamna, nyeusi nadhani ni mwenyewe unafahamu kitu cheusi manake ni kitu cha kiza. Kwa hiyo wakati mwingine kwa sisi tunapokuwa tumeweka, kuna watu wakati mwingine wanapokuwa wanakuja kwetu wanakuja na mambo mengi. Kwa hiyo ule weusi pia unauweza ukautumia pia ukamweka kiza anapokuja hapo, kwa maana sija akaona yale mambo yako ambayo yapo. Kwa hiyo pia ni moja ambayo unaweza ukavitumia katika njia za namna hiyo. Yaani ni kiza kile ambacho unaweza ukajifunika, unaweza ukaingia hapo ukiwa na mambo yako ambayo tofauti vikaweza kukufunga, maana yake kwamba usione. Japo unajua kila mtu anakuwa na matumizi yake katika hivyo hizo alama, nategemea na walimu ambao waliokuwa nao, vyote vinawezekana hivyo.
Tumezungumzia rangi nyekundu kwenye rangi ya kuchinja, damu damu na nini. Watu wengi tumeona wakitumia hiyo rangi, waganga wengi tunasema inategemeana sasa na mtu mwingine, amini majini yake mengine niseme, sijui toa jina nzuri, majini yake yanavyomtuma, si ndio? Wewe kwako anakutumaje? Utofauti uko vipi hapo ya mganga mwingine na wewe kwenye matumizi ya rangi ya vitambaa?
Tofauti upo kwa sababu kuna waganga wa vitabu, kuna waganga kama sisi tunaotumia hii mitishamba. Kwa hiyo kuna utofauti.
Kwa hiyo mfano kama mimi ni ishara mojawapo, kama vile napokuwa natumia hii nikiwa nimechinja labda za paka wangu, napokuwa nimepandisha, manake la bila kuvaa ile nyekundu, wale watu wangu manake hawawezi kufurahi. Kwa hiyo lazima nivae hiyo ndio waweze kufurahi kwamba ni ishara pia ya shughuli yao kwamba imekamilika.
Okay, mara kwanza ulizungumzia kuhusu majini na nimekuwa nikisikia mimi mwenyewe kwa kuna majini wazuri na majini wabaya, ila obvious kwa mtu ambaye kwa haraka haraka kumwambia jini anajua huyu ni jini mbaya. Uzuri wa majini na ubaya wa majini ukoje?
Majini manake kuna wazuri na wabaya, lakini katika hao sasa inategemea, mfano kama sisi au mimi manake naweza kutumia majini wazuri. Tukisema majini wazuri, kazi wao manake ni kutoa utabibu ambao wale hawajahasi. Sawa, manake kuna majini ambayo yamehasi, ambao haya hayasiki chochote. Sawa. Kwa kazi yao ni kuzuru, ambao yale yanatumiwa na watu ambao ni wachawi. Unaona, ndio ambao wanakuwa sana sana wanayatumia. Na mimi mara nyingi wa kwangu hawa ni kwa ajili ya kuniongoza kwamba kuna mtu amekuja ana shida zake. Kwa hiyo sasa ndio wao wakati mwingine ukuongoza, basi nenda sehemu fulani kachume dawa fulani, mti fulani, uweze kumsaidia ili aweze kupona. Lakini sasa hawa hawa pia ndio upambana kuweza kuwabaini wale majini wenzao ambao wale waliohasi, kwa sababu mfano kama sisi wanadamu, kuna wanadamu ambao wema na kuna wanadamu ambao wamemwasi Mungu. Kwa hiyo sisi hapa tulipo tunakuwa wakati mwingine sisi ambao tunatenda yale matendo ambayo mazuri tunakuwa tunapingana na wale ambao wamemwasi Mungu. Kuna majini nao wapo hivyo hivyo, lakini wote tumeumbwa na muumba huyo huyo mmoja, awe jini awe binadamu, lakini wote amewateremsha hao. Sema tu wengine walichepuka kutokana na tamaa za matamanio ya mbele. Sasa ndio pale Mwenyezi Mungu akawapa wengine na upeo wa kuweza kupambana na yale majini ambayo si mazuri kwa wanadamu. Kwa hiyo watu wanapokuja kwetu sisi ambao umepata yale madhara ya kimajini au uchawi, sasa kwa sababu sisi tuna ule utaalamu wa kuweza kujua ni jinsi gani huyu mtu tuweze kumsaidia ili aweze kuondokana na yale matatizo ambayo yeye amemsibu ya kimajini katika mwili wake. Kwa hiyo ndio tunachofanya kugundua mti huu, mti huu ukiuchanganya, ukifanya hivi basi unaweza ukafanya jambo fulani la kuweza kumuokoa yule, kuondokana na yule jini baya.
Okay, title ya jini, neno jini kwanza limekaa kutisha tisha, ni kwamba mtu ni mbaya kama ni nini mbaya. Hao ambao mnaita majini wazuri, kwa nini msibadilishe majina mkasema eti tuwaite malaika?
Ndio maana wakati mwingine jini sasa hata ukimuita malaika au kisisi, wakati mwingine tunaweza tukawa sisi mara nyingi huwa tunawaita walimu, wakati mwingine tuna walimu wetu. Sawa, mwalimu manake ni yule ambaye anayekufundisha. Ila sasa wanadamu wengi walishazoea wao kutamka hivyo. Kwa hiyo vitu vyote vinaweza vikatamka hivyo, lakini kwa sisi wenyewe binafsi tunawaita walimu. Sawa. Labda kuna mwingine anaweza akaita labda mimi na majini kadhaa, inategemea. Ndio maana nikasema katika hizi taaluma kila mtu ana taaluma zake, nategemea na taaluma zake ameteremshiwa kwa njia gani au amezipata kwa njia gani, na huyo aliyemkabidhi amempa majina gani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa vinatofautiana, na utofauti si kwetu sisi, hii hata tunapokuwa katika masuala ya matibabu mahospitalini, nao pia wana utaratibu. Dawa hiyo hiyo unaweza kukuta panado ile inaweza katamkwa kwa njia tofauti tofauti, lakini dawa ni ile ile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndivyo tulivyojizoesha sisi wa Afrika. Yaani hakuna kitu ambacho kimesimama hivi moja kwa moja kukasema kwamba hii ni sheria lazima kiitwe hivi. Yeah.
Okay, turudi nyuma sasa, miaka 10 huko nyuma nilikuwa bado mdogo sana, kama darasa la 4 hivi la 3, kipindi hicho nakaa Tegeta Boko. Manyaunyau alikuwa akipita kila mtaa na kutoa majini, chuma ulete, alikuwa anawanyoa vipara wachawi wale. Mbona siku hizi umekata baba, amekuzidi nguvu, amekunani, amekuminya, ngoaje?
Amna, unajua siku zote kwanza kwa taaluma zetu sisi, taaluma zetu kadiri siku zinavyokuwa zinazidi, umri unapokwenda ndio unazidi kuwa imara zaidi. Ndio uzuri wa taaluma zetu, kwa sababu kila siku unazidi kuongeza ujuzi. Sasa ukamataji kutokana na teknolojia na ujuzi unavyokwenda huko aina nyingi. Mimi bado nafanya shughuli zangu, na ndio maana hata hivi umekuja bado umenikuta nina ofisi. Sawa. Na hata hivyo vitendea vyangu kazi, nadhani ukiangalia juu pale unaona nyanga zile pale juu.
Zimekaa pale attention, manake kazi, manake mimi muda wote niko kazini. Ila kutokana na kazi zimekuwa nyingi na mimi nakuwa nafanya kazi nyingi sana nje ya nchi na hapa Tanzania, kwa unakuta watu ni wengi wanahitaji pia ni msaada. Mule tunapokuwa tunafanya yale matukio yale tunakuwa tunafanya, ile ni kazi ya public ambayo ni kwa ajili ya kusafisha mle mitaani. Lakini kuna muda fulani unatakiwa upumzike kwa ajili ya kuwasaidia sasa wale watu ambao umeshasafisha mle katika mitaa yao. Sasa wale watu tayari walishapata zile athari. Sasa unawasaidiaje mmoja baada ya mwingine? Kwa sasa ndio unakaa kwanza unapumzika, sasa wanaanza kuja, unaanza kuwaagua sasa kutokana na yale madhara ambayo waliyapata kutokana na vile vitu ambavyo mimi nimevitoa. Kwa hiyo baada ya hapo kidogo nikiona sasa kidogo kumepungua pungua watu, sasa nahama tena mtaa huu na kwenda tena mtaa mwingine, nafanya tena zile shughuli. Lakini zile shughuli ninazo na bado nazifanya. Yaani hakuna mchawi bado alobahatika kunizidi. Maana angelikuwa umenikuta amenizidi ungenikuta nimesofika hapa. Lakini bado niko fiti.
Kwa hiyo kwa haraka haraka, kwa tarakimu zako kibizani mitaani, uchawi umepungua au ni vipi?
Uchawi kwa mitaa ambayo mimi nimepita kwa kiasi fulani imepungua, kwa sababu hata napokuwa nimepita mle unapata maoni ya watu, bwana sasa hivi bwana tunalala, watu wanashukuru. Labda sijui kwa mitaa ambayo bado sijapita. Lakini si kwamba kwa sababu sijapita labda nimeshindwa, labda pengine ile wanasema muunganisho, yani baina ya wao na mimi labda kuweza kukutana, sawa. Kwa hiyo hata wale ambao sijapita mitaa yao, labda pengine kwa sababu Dar es Salaam au mikoa ina mambo mengi, labda naweza nikawashauri, sawa, wanitafute mwenyewe. Wanitafute kwa sababu wengine pengine wanaogopa, labda wanajua labda kuna kosti zozote. Mara nyingi mimi napokuwa nafanya zile mitaani hamna kosti, inakuwa ni bure tu, ni bure. Sasa tatizo kikubwa ni watu. Sasa labda hivi kwa sababu jicho leo mmekuja na jicho nadhani linatizamwa na watu wengi sana.
Of course, Jicho la Uswazi linapenya kila idara. Hii nadhani itawafikia.
Nadhani kwa kupitia hii jicho basi itakuwa ni vizuri sana wao kupata contract na mimi ili waweze kunitafuta mwenyewe, kwa sababu kuna wakati mwingine watu wana maswali, wana mambo mengi. Mfano wewe umewaulizia kwa niaba ya Jicho TV, sawa, lakini kuna wengine wanataka kuuliza wao direct. Sasa mwingine atasema labda daktari ukimuuliza labda kuna magharama, daktari bwana ukifanya hivi hivi, au bwana yule mtu wa jicho kwa nini pale hakumuuliza daktari kitu fulani pale, kasahau kitu gani pale. Labda mimi niambie kitu kimoja, mimi ukiwa na swali unaweza ukaniuliza mwenyewe kwa kutumia contract zangu tu, ukanitumia message au ukanipigia simu ambazo ni 0712 55 31 69. Nyingine ni 0755 63 12 91. Niulize mwenyewe, ni bure tu, utajibiwa, wala hamna gharama zozote juu haya ambayo tunayazungumzia.
Okay, kwa mfano mtu akija ofisini kwako sasa katoka zake kaja hapa, gharama zako ni shilingi ngapi? Una kosti kiasi gani cha fedha?
Ya mfano mtu ambaye yeye amekuja hapa, tuna gharama huwa kidogo tunachangishana ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ukishakuwa na shilingi 5,000 basi ukija hapa tunaweza kujadili yale ambayo wewe yanayokusibu, basi tunajua jinsi gani ya kuweza kukusaidia hapo.
Kwa hiyo mwanangu pale director wangu akija hapa anataka kuwa tajiri nini, akupa 5,000 nini fresh.
Haya, akija akiwa na shida zake, akilipa shilingi 5,000 basi ataweza kuonana na mimi, wala tuna cost sijui mamilioni manini ano.
Kwanza tukazie hapa kwenye utajiri. Unajua kila mtu anataka kuwa tajiri na nini, tunaona raia wengi wanatamani kuwa matajiri na wanatembea kwa waganga na nini. Hivi utajiri kwa waganga upo?
Utajiri bwana upo kwa Mwenyezi Mungu, hamna utajiri ambao unatokana na kwa mganga.
Ila nyinyi mnaweza mkaufikisha utajiri.
Ila sisi ambacho kitu tunachokuwa tunachokifanya, unajua kuna kila mwanadamu Mwenyezi Mungu alivyomuumba, amemuumba na riziki zake na kipato chake na lini atafanikiwa. Lakini sisi wanadamu ndio watu tunaosemea katika masuala ya shiriki zile, ushirikina ambao watu tunafanyiana kwamba mtu mwingine akishagundua kwamba huyu ana nyota fulani ya kuweza kuwa na mafanikio. Sasa wanadamu wanafanya usuda ya kuweza wewe kukurudisha nyuma. Sasa sisi tunapokuja kuangalia tunategemea kwamba kutokana na maelezo yako na vile ambavyo sisi idea ambazo tulizokuwa nazo kuweza kufahamu kwamba huyu atakuwa kwamba riziki zake zimefungika kutokana tu na mwanadamu. Sasa zipo dawa za kuweza kukufungulia ili zile riziki zako ambazo zilikuwa watu wamezifunga funga basi ziweze kufunguka na ziweze kupita katika mikondo ambayo inayotakiwa. Kwa hiyo pale ndio unapopewa dawa hii, utakwenda kuoga, utafanya kitu fulani ili kusafisha na kupata dua ili Mwenyezi Mungu aweze kuona lile kilio chako haswa kile ili upate kufunguka. Lakini si kwamba Hapa sijui kuna utajiri ule kama watu wanavyosema, sijui ngende, sijui kufanya nini, sijui kitu gani. Hapana. Utajiri ambao unaweza kuupata kwetu sisi ambao unafuu ni huo ambao wewe unaweza ukapata dawa za kuoga, kusafisha, lakini riziki yako ni ile ile ambayo Mungu wewe amekuandikia. Sema tu ni wanadamu tu waliweza kufanya nini kukuletea ile kauzibe sasa ile ili usiweze kufanikiwa. Kwa hiyo ndicho hiko tunachoweza kusaidia.
Okay, mostly waganga wa jadi ndo hawa hao ambao wamekuwa wakitumika kuwazibia watu wengine. Mimi ninakuja hapa nasema nataka umbanie mtu fulani asipate pesa na vitu kama hivyo. Na waganga hao hao ndio ambao wanakutibu wewe ili ile tatizo litoke. Uganga wenu ukoje? Hamna ushirikiano au ndio ile kuna waganga wazuri na waganga wabaya? Na kazi kama hizo ambazo mtu anakuja nataka bwana mtu fulani asipate pesa na vitu kama hivyo, wewe unafanya hizo kazi?
Mimi mara nyingi sana watu ambao ninawapokea ni watu ambao wanataka wao wafanikiwe, si kwa ajili ya kuweza kumfungia mwenzake. Ndio wao nasema kwamba kuna watu wanakiuka miko ya uganga. Unajua huu uganga umekuwa yani umeingiliwa, naweza kusema sawa, kwa maana sasa hivi tunakuwa tunatafasiriwa tofauti kutokana na baadhi ya watu, lakini si wote kama wako hivyo kwa sababu kila mtu ana utaratibu wake na kila mtu ana miko yake. Kwa sababu kuna mwingine atakapokuwa amevunja miko ile, basi uganga wake upotea na hautoweza kuwepo tena katika huo uganga. Kwa sasa inategemea wao wenzetu wengine uganga wao wameupata wapi, wamesomea, wamefundishwa, aidha wameenda kununua, aidha wameteremshiwa tu
Kuna uganga wa aina nyingi hapo, kuna uganga wa kununua, uganga wa kurithishwa, uganga wa kufundishwa na uganga wa
kalama zile ambazo mtu anakuwa nature tu amezaliwa nazo, anakuwa na kipaji hiko.
kwa hizo kalama MANYAUNYAU umedondoshewa.
Mimi na baadhi nimeteremshiwa na kuna baadhi ni vya wazee wangu, kwa sababu ni chimbuko katika hayo mambo. Kwa hiyo ukichanganya hivi, ukichanganya na vya kwako, mfano watu wanapokuwa wanakwenda mashuleni, shuleni kule unakwenda unafundishwa, lakini asilimia kwamba utakapokuwa umesoma zaidi, kuna vitu baadaye ambavyo wewe utakapokuja kuvigundua mwenyewe na vile ambavyo ulikuwa ukifundishwa mpaka unaweza ukajuta kwamba mimi shuleni nilikwenda kufanya nini, kwa sababu utavikuta havipo. Yaani wewe umefundishwa, lakini katika position ya utafutaji wako kule unavikuta havipo. Unaanza tena upya kutoa kichwani mwako na unaweza kutoboa ukafanikiwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukavipata kule kwenye masomo lakini visikusaidie, lakini vikatoka kichwani mwako vikaweza kukuongoza na ukaweza kusurvive vizuri katika shughuli zako. Kwa hiyo vitu hivyo navyo vinakuwepo.
Okay, anachokizungumzia MANYAUNYAU kuhusu kwenda shule na kuna baadhi ya vitu ambavyo shule umefundishwa na mtaani hauvitumii. Mfano mzuri ni kama aljebra. Hivi aljebra inakusaidia nini mtaani mpaka leo hii? Dondosha komenti yako kupitia Jicho la Uswazi, au sio? MANYAUNYAU, tuzungumzie kuhusu swala la chuma ulete. Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa watu wengi. Nimeona kila kutembea duka nakuta mtu kaweka kimkaa kile ili kisinani chuma ulete. Chuma ulete ni nini?
Chuma ulete manake ndi uchawi na huo. Na mara nyingi hivyo huwa vina nani, hiyo maana naweza kusema ni pigo la taifa, sababu yani manake kila sehemu, na ndio kimekuwa kilio kikubwa mno kwa watu kuhusiana na chuma ulete. Ya, lakini huo mkaa tu ambao watu wanaweka, mimi nadhani hauna nguvu ya kuweza kuwasaidia wasiondokane na hizo chuma ulete, kwa sababu watu wengi wanajitahidi kuweka mikaa na nini, lakini bado inawasumbua, kwa sababu mikaa au wachawi wana mbinu nyingi. Kila watu wanapogundua kitu fulani, basi wao hugundua kitu kingine. Mfano kama zamani ilikuwa kuna, ukienda kwenye mazingaombwe, yale watu wakifanya mazingaombwe, wewe chukua sindano na ndimu utaona pale. Sijui kama ushawahi kusikia hivyo vitu. Utaona pale kila kitu kinachofanyika. Kwa hiyo watu wakagundua kwamba kumbe wao akiweka hivi na hiki watu wanatoa pale. Kwa hiyo kila siku teknolojia zinakuja mpya. Kwa hiyo chuma ulete bado imekuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu chuma ulete ni mtu ambaye unafanya shughuli zako, mtu anakuja na hela yake ambayo amepakapaka tu vitu vyake, akija akikupa ile, basi ukirudisha chenji ujue ameondoka na chenji zako zingine. Kwa hiyo ni moja ya watu chuma ulete. Mfano kuna watu wao unawakuta hawafanyi shughuli. Wao unawakuta muda wote wamekaa tu vibarazani, wao chachachane, unaona bwana. Lakini watu wanajiuliza huyu mtu anaishije, mbona watoto wanaenda skuli vizuri, wanakula, anabadilisha mboga, wana mambo mengi sana. Kwa hiyo chuma ulete yani ni watu ambao Kama unataka undani wao na uweze kujua. Sasa sijajua kipindi chako kina urefu gani, lakini historia yao ni ndefu sana na kuna possession nyingi, lakini ningependa siku nyingine mkipata nafasi mje tuwaonyesheni kwa vitendo, tuandae ili uone wanavyofanya na ukitaka kuwagundua na wanapokuwa hivyo, kwa sababu hapa kuna mambo mengi sana kutokana na hivyo. Lakini kwa historia ya chuma ulete kwamba ni kweli ipo na watu kweli wanafanyiwa hivyo vitu na watu wengi wanafilisika kwa sababu ya chuma ulete. Watu wengi sana waendelei ni kwa sababu ya hiyo chuma ulete. Hata mimi sasa hivi nilikuwa nataka nianze kongamano la plani, kuna dawa ambazo nataka niziandae, nitakuwa ninazigawa free tu bure kwa ajili ya watu ambao wale wanaoteswa, kwa sababu asilimia nyingi kesi ambazo mimi nazokuja nazo hapa watu wamefilisika. Ukimuuliza amefilisikaje, hajui, anakuambia mimi nauza. Mauzo nayaona kabisa kila siku, lakini nikishapiga tu hesabu yangu nikia ndani zile hela zote hazionekani au faida sipati. Mwisho wa siku najikuta kodi imekaribia na hakuna ninachokifanya.
Okay, umesema chuma ulete ina undani wake na ukasema tukipata siku tutakuja tuongelee zaidi. Kwa kifupi sasa, kwa mtu ambaye sasa hivi anapitia kupitia jicho la uswazi na angetamani kujua dawa ya chuma ulete ambayo ingeweza kumsaidia kwa muda huu au kwa kipindi hiki ambacho anafanya biashara zake na nini.
Ndo bado tunarudi pale pale. Unajua dawa yani hizi maana ni mambo ya kitaaluma, kwa sababu kama tunavyosema machuma ulete wako aina tofauti na kila makabila na kila kabila lina staili zake za kuuza uchukuaji, yani wa chuma ulete, kwa sababu unajua miti inatofautiana kutokana na mtu na uchanganyaji wake. Sasa inategemea na mtu ambaye yeye limemfika hilo swala, ndio yale ambayo niliporudi pale kwamba mtu ambaye yeye limemfika aniulize au anieleze, bana, mimi hapa kwangu nachukuliwa kwa mazingira haya na haya na haya. Kwa hiyo yale mazingira ndio unaweza ukamshauri mtu, kama kuna njia yoyote pale jirani yake unaweza ukamwambia basi nenda sehemu fulani, chukua kimti fulani, weka sehemu fulani, utamuona yule adui yako. Lakini kwa kumuelezea tu mtu hivi kwa kusema kwamba yeye anaweza akatenda kwa haraka haraka, linakuwa ni kitu ambacho hatoweza.
Kwa hiyo mkaa sio dawa ya chuma ulete.
Mkaa huo bwana huwezi kuzuia chuma ulete.
Wanajidanganya tu ambao wanatumia vitu.
Naweka na kwa sababu wao wote ambao wameweka hayo masizi na bado wanalia kila siku, wanakuja bwana, nimeweka masizi, nimeweka kitu fulani, nimeweka kitu fulani, ni bado. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi ni kupata ushauri wa daktari. Kwa sababu kila mtu ana professional yake. Sasa wewe ukichukua tu ukiweka hivi, mwisho wa siku ndio unawapa mwanya wale waendelee kukudhulumu. Kumbe pengine ungepata ushauri, ungeambiwa tu basi hemu huo mkaa kwa sababu umeuweka, hemu changanya na hivi, kwa sababu mikaa ipo tofauti. Sasa inategemea, kuna mkaa ambao hata ambao ulishatumika kidogo, kuna mkaa ambao uko plain kabisa. Sasa inategemea unaweka mikaa kwanza ya aina gani, na huo mkaa inategemea na miti. Sawa, kwa sababu mikaa ina miti tofauti, kuna mti wa mkoroshi, kuna muembe, kuna kila tofauti. Sasa pengine kuna mtu haliwahi kufanikiwa kwenye huo, lakini pengine si mkaa tu, mradi mikaa ni miti tofauti na ni miti ni dawa. Sasa pengine mwenzako alifanikiwa, alipata bahati kupata huo mti wa jambo hilo.
Okay. Kama nilivyosema hapo awali, miaka 10 nyuma na jina lako limezidi kuwa kubwa, Manyaunyau, na paka Manyaunyau ni kwa sababu ya kumtumia paka kwenye kazi zako. Paka ana maana gani kwenye kazi zako? Na sorry, na ile sasa kazi yako kumtumia paka, unamnyonya damu na nini. Hivi leo unakuwaje? Unakuwa kwenye situation gani pale sasa wazee washapanda kichwani au ndio unakuwaje?
Mimi napokuwa kwenye paka, kwa sababu nakuwa tayari nina sehemu, nina mialiko kwenye mtaa, watu wameniita, kwa pale ndo nawaambia badala ya kuandaa pesa sijui kitu gani, naambia andaeni paka. Kwa akishamwandaa yule paka, sasa mimi nikishamtumia wakati huo tayari mzuka umepanda, na yule huwa situmii napoanza. Mara nyingi pale napokuwa nimekamata labda kile kitu kibaya. Kwa hiyo napokamata kile kitu kibaya, hapo sasa ndio naweza kutumia yule paka. Kisha chinjwa yule paka, ndo nikinywa ile damu, sasa hapo ndo naweza kufahamu na kuweza kuona sehemu nyingine zote ambazo zimefichwa, hata kama vilikuwa uvunguni, vilikuwa sehemu gani, basi ujue vitaonekana na vitatolewa, na wale wenye navyo watawekwa uwanjani na wataweza kunyolewa nywele zao.
Paka huyu huyu.
Paka huyu huyu.
Hao wazee wa nyama na nini hawajawahi kukusumbua kukucheki na nini, mbona unatumia paka unaua viumbe hai na nini?
Sasa inategemea, kwa sababu kwa mimi kwangu naona ni sawa, kwa sababu viumbe vingi tu watu kuna kuku, kuna ng'ombe watu, kuna kitu gani. Sasa kama wewe unamtumia kwa sababu unakula, sawa, uui kwa kwenda kutupa tu, lakini wewe unamtumia kwa sababu unamla na unafanya shughuli za kusaidia jamii. Kwa hiyo mimi sikuwahi kupata hiyo tatizo hilo.
Okay, hivi karibuni kupitia ukurasa wako wa Instagram ambao una followers 5,000, tumeona ukiposti upo kwenye ndege na nini, unaenda China sijui na wapi. Kazi hii ndio ambayo inakupeleka China na unaenda kufanya kazi kwa hao wa China na watu wengine ambao wako kwa nje nchi.
Mimi nashukuru Mungu kwamba kwa kazi zangu hizi nimejaribu kidogo kunipeleka nchi hizi mbili tatu, na hata huko China napokwenda nakwenda kwa ajili ya shughuli hizi, japo nasema China kule wachawi zaidi ya kweli, lakini vitu vinatofautiana. Hata wao wa China pia wanapenda kusoma kutoka kwangu mimi. Ya, na mimi hapa napokea wageni kutoka nchi mbalimbali, kutoka Sweden, Uingereza huko, sijui Marekani, sijui wapi. Tena sio watu weusi, wazungu kabisa wanakuja hapa. Sawa, na wote hao wanakuja hapa kwa kutaka kujua mimi kile ninachokifanya. Ya, na mara nyingi watu wanatoka Uarabuni huko, farume mbalimbali wanamiminika hapa kwa ajili ya kutaka kufanya nini? Kujua kile ambacho mimi ninachokifanya. Kwa hiyo huko kote napokwenda nakwenda kwa ajili ya shughuli zangu. Kwa sababu hata kule nako pia wako Watanzania wenzetu, wako makabila tofauti tofauti, wako wa Nigeria, watu tofauti tofauti wanahitaji kujua juu ya hizi shughuli. Kwa hiyo kote tunaweza kuwasaidia.
Okay, tubaki hapa hapa kwenye ukurasa wako wa Instagram. Novemba 13 uliposti picha ambayo ilikuwa ikionyesha nyumba yako ambayo iko Mbagala Chamazi, ukionyesha na kusema hii ndio Mungu amekusaidia, ukaandika caption fulani hivi kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu na nini. Ghafla kuna mshikaji akaja akacomment pale kwenye ile picha na kusema hadi wewe ambaye unaabudu paka unamshukuru Mungu. Comment kama hizi zinakuchomaje? Unajisikiaje mtu comment vile kukuminya
Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Unajua hakuna anayejua kesho, hakuna anayejua swala la Mwenyezi Mungu. Na wewe unajiona msafi, lakini kwa Mungu unaweza ukawa mchafu. Kwa hiyo watu wanakuwa sana, wanapenda sana kumdisi mtu, kumuona mwenzake kwamba kile anachokifanya amekosea, ila anachokifanya yeye kiko sahihi. Lakini kwa mimi ambaye nafahamu misingi ya haki ya kibinadamu, siwezi kudauti swala kama lile. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni moja ya kawaida, ni changamoto. Mfano leo hii unaona hata marais zetu nani wana mambo, changamoto zinakuwepo. Unajua unapokuwa star lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo huwezi wewe ukawa kila mtu atakukubali. Sawa. Kwa hiyo huwezi kukubalika na watu wote. Kwa hiyo mimi kama zile sio kama sipitii, napitia naziangalia.
Of course niliona umemjibu pale kama umemjibu fulani hivi, ni kama imekuchoma hivi.
Na kumjibu tu namueleza kwamba ndio kawaida, sio kwamba amemchoma. Ila ni vitu vya kawaida kwetu sisi. Hizo ni moja za changamoto, kwa sababu mtu unapoweka kitu chako mwingine atalitizama kama hivi. Kwa hiyo Mungu yeye humpa mtu yoyote, ila yeye huko tutakapokwenda ndio atajua huyu yuko sahihi, huyu hayuko sahihi.
Okay, mafanikio ya Manyaunyau kutupostia magari, yupo kwenye ndege, yuko sehemu nzuri nzuri, mimi anakula bata na vitu kama hivyo. Juzi kati nimeona umeposti picha ya gari, ile ni Crown nyekundu, ile gari ni yako?
Ile mimi ni gari yangu Mark X ile, maruni ile.
Kwa mtu ambaye anakufuatilia kwa haraka haraka tutasema Manyaunyau anapata utajiri huu, magari, nyumba na nini, kwa sababu wanatumia majini, uganga na vitu kama hivyo kwa njia ambayo wao wenyewe wanajua, kwa njia mbaya nzuri, wanajiwekea picha ile kichwani kwao. Kitu kile kinawapelekea wao kuvutiwa na kukufuata wewe, kusema wanataka kuwa matajiri kama wewe, au wanataka kupata kile ambacho umekipata.
Labda mimi niseme kitu kimoja. Mimi na posti kwanza kwa sababu mimi ni mfanya biashara. Unaona, na hii ni fani. Kama nilivyosema ni kipaji na ni fani ambayo iko ndani ya damu. Lakini Manyaunyau kama Manyaunyau au kama mganga, si kwamba mganga basi si binadamu yeye ashindwe kuwa na maisha kama watu wengine au nini, hapana. Hivi napokuwa katika shughuli zangu, niko kwenye shughuli zangu, lakini mimi pia nafanya biashara zangu zingine za kuweza kuendeleza maisha yangu pamoja na familia yangu pia. Mimi na biashara ya madaladala, madaladala mengi tu yako barabarani. Ni moja ya biashara zangu. Nina biashara ya supply maji Mkuranga kule, nimechimba visima vya maji, kuna supply maji.
Pale wilayani kote ukifika, hata ukiuliza atakwambia bwana, bomba hili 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 na supply. Hata hapa mlipokuja pia na supply maji. Kwa mimi ni mtu ambaye toka utotoni kwangu, hata kabla sijaingia katika business au katika swala za fani za uganga, mimi nilikuwa ni mhangaikaji. Katika historia yangu mimi ni mhangaikaji. Hata huku nilipokuwa nimefika, nilikuwa hii fani kama ningekuwa niipokee, ningepokea muda mrefu sana, lakini nilikuwa napingana nayo. Hata katika shughuli zangu napokuwa ni wale ambao nilikuwa wananifahamu nazozifanya, walikuwa wakijua kwamba huyu mtu mbona anafanya shughuli lakini haeleweki eleweki. Lakini sasa unakuta yani huku ukizidiwa zaidi, ndio maana nikaamua kupunguza baadhi ya shughuli zangu zingine kubezi na huku. Sasa baada nilivyobezi na huku, sasa ndio wakaanza kunifungulia sasa, fanya na hizo shughuli zako zingine, kwa sababu hata kama ulikuwa ukiangalia vipindi vya uigizaji Kaole Sanaa Group, mimi nishawahi kuigiza pale Group, na nadhani nilishawahi kufanya kazi za kupiga debe, nishawahi kupaa samaki pale feri, nilishafanya shughuli nyingi sana mpaka hapa nilipokuwa nimesimama.
Of course tulikuwa.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nahangaika, na hata hayo mafanikio ambayo wewe unayaona mimi ninayo si yapate tu. Wakati mwingine tuna changamoto, tunakopa kwenye mabenki humo, tunafanya hiki tunafanya hiki, yote ni kuweza kujikwamua katika shughuli zako, lakini si kwamba zote tunapata kwa ajili ya shughuli labda ya matibabu labda hapa au ni nini. Hapana, tunakuwa tunajihangaisha. Baada ya hapa tunakuwa na shughuli zingine, na ndio maana wakati mwingine tunapofanya hizi shughuli zangu mimi nakuwa na muda maalum. Mfano mimi hapa naweza nikamwambia tunafanya kazi saa 1, saa 2 mpaka saa muda fulani, na naacha nafanya shughuli zangu zingine. Kwa hiyo haya ni majukumu, lakini nje ya majukumu haya pia na shughuli zingine, kwa sababu mimi ni baba na watoto na familia. Kwa hiyo lazima niangalie mtoto wangu anasoma, unaona. Kwa hiyo lazima nijiongeze nifanye na biashara zingine. Kwa hiyo watu wakiniona nafanikiwa, sidhani nafanikiwa kwa ajili tu ya uganga. Nina biashara zangu nafanya na ninajituma kuhangaika. Kwa hiyo kichwa nacho kinafanya kazi of course.
Okay, kwa hiyo kijana ambaye amekuwa akimfuatilia Manyaunyau na kuona mafanikio yake ya kuonyesha magari, nyumba na nini, usizani kuwa anapata kupitia uganga. Anasema alishakuwa dereva, I mean conductor, alishakuwa kupaa samaki.
Samaki
Unajua kupaa samaki haujui, au yote haujui. Unamwona tu leo huyu ana magari na nyumba, unaamini ni uganga au majini.
mabanda video show yale.
Ashakuonyesha yale mabanda video show ya Lufufu, unamjua Lufufu?
Enzi hizo yani.
Okay, Manyau, turudi hapa kwenye swali hili hapa. Uchawi. Uchawi upo, uchawi haupo. Jibu lako ni nini? Uchawi upo haupo?
Uchawi upo tena, uchawi umeshika kasi sana. Ya uchawi umeshika kasi na watu wanaumwa sana, sio kidogo. Unajua watu blaza wanapata shida sana kwenye uchawi, na wewe huwezi kujua shida za watu mpaka ufike. Ndio maana kama wewe mfano sasa hivi si mzima hapo, lakini shida zilizokuwa Muhimbili, mtu akikwambia watu wanaumwa unaweza usiamini. Hebu jaribu siku moja, pita Muhimbili kaangalie. Kwa hiyo sisi tuliokuwepo hapa ndio tunafahamu kama uchawi ni hupo. Sawa, na ndio maana hata serikali hijaribu sana kutupa kipaumbele katika hili jambo la uchawi, wajaribu kuangalia katika sheria zao, kwa sababu katika 100% ya wananchi, lakini asilimia unakuta saa labda 70 au 60 watu wengi wanakuja sana humu mwetu kuliko mahospitalini. Na mtu anaweza akaanza hapa kwetu ndo akaenda hospitalini, au akaenda hospitalini akaja humu. Kwa hiyo humu tunapishana. Yani mtu anazunguka, anatoka hapa anakwenda pale anakwenda pale. Kwa hiyo tunakuwa 10%. Kwa hiyo wajaribu kutia nguvu na huku, kwa sababu kuna watu wanapona kwa hizi imani, hivi vitu vya jadi, vipo hivi vitu vya kiuchawi uchawi ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo na serikali itatizama na ikaweka kipaumbele. Kwanza itatangaza mambo mengi sana, kwa sababu kama mimi sasa hivi hapa napokea wageni kila kukicha, wanatoka nje ya nchi wanakuja hapa. Kwa hiyo ni moja pia natangaza hata tamaduni zetu kwamba na sisi tuna vitu fulani ambavyo tunakuwa tunavifanya ambavyo vinaweza kuleta maana kwa watu.
Hii ni Jicho la Uswazi. Huwezi kupata sehemu nyingine yoyote mpaka Jicho la Uswazi, au sio? Subscribe YouTube channel yetu ya Jicho la Uswazi, tu follow kupitia Facebook, Instagram na Twitter ukiandika tu Jicho la Uswazi, au sio? Mimi ni jirani yako yule yule Nicky Tozi kutoka Jicho la Uswazi. Eh bana, njoo tucheki kwanza Manyaunyau tafutia kitu tuonyeshe kweli uchawi upo. Hivyo unaamini kwenye uchawi? Dondosha komenti yako kupitia kwenye ukurasa wetu wa Instagram. Dondosha pale komenti yako tuambie unaamini uchawi upo na unaamini kwa kiasi gani. Actually mimi mwenyewe nipo katikati, naamini afu siamini, lakini leo Manyaunyau anatuonyesha hilo muda huu hapa huu. Mara kwanza
Tunaonyesha tu vitu kama hiki. Mfano mchawi anaweza akataka kukuchomesha labda miguu yako ile inawaka moto usiku, unakuwa kama unawaka waka moto. Kuna sembe hizi ambazo huwa wanatumia hizi usembe huu.
Usembe wanaweka vitu vyao, wananuia, wakipiga hapa kitu basi wewe kule unakuta miguu inawaka moto, nasikia mtu vitu vinamchoma, anakuwa hapati ile.
Kama anakufa ganzi na nini.
Ingine anataka akupiga kile kimulimuli cha shoti kama ya radi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo wao huwa huvitumia. Kwa hiyo uchanganyaji tu wa hivi vitu, kishaweka vyao wenyewe.
Bana, mambo yapo babu. Angalia hapa Manyaunyau anavyokoroga vitu vyake. Sio ukajikuta miguu inawaka moto na nini uelewi, kumbe wana kudondoshea vitu ujielewi, au sio? Huu ni mchanganyiko.
Karibia.
So kwa mfano hapa mimi nimekuja bwana, nataka umpige mtu fulani kiradi hicho kikombola hapo, unanipigia.
Hiyo acha mambo hayo sasa.
Ah, sawa sawa.
Bwana. Bwana, hebu sogea bwana hapa watu wapate kidogo.
Sogea sogea director wangu, cameraman wangu, uone vitu ambavyo vinatokea na vipo kwenye dunia hii ambayo tunaishi. Kuna watu hawalali usiku wanatengeneza vitu vya ajabu kwa ajili ya kudhuru watu wengine, lakini kuna wengine wapo kwa ajili ya kutibu watu wengine kama ambavyo mambo hayo.
Ni mavitu ambayo unaweza ukapiga kwa haraka hapa, yani ukapata huko kidogo kumlipua mtu, yani na mambo mengi kwa katika vitu hivi kuna vitu vingi sana. Ila kama ya hii, alafu kuna ile nyingine ambayo nadhani kutokana na muda sijui, lakini siku nyingine ningependa sana mniambie lini tena mkija muone mambo yanavyotengenezeka. Uchawi, kuna wale watu wanaoga yale mafuta ya moto, kuna vitu vingi sana ambavyo tunakuwa tunavifanya. Mfano kama vitu kama hivi, hutumii kibiriti, hutumii, unatumia tu katika dawa hizo hizo tu, sawa, ambao watu wanachanganya na vitu vinabadilika. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana.
Bwana, huu ni mchanganyiko ambao Dr. Manyaunyau ametuchanganyia hapa. Tumeona dawa za asili, tumeona mchanganyiko wa vitu mbalimbali ametuchanganyia yeye, na amesema mtu anaweza akakupiga kombola huko ulipo, miguu ikafa ganzi, uko na miguu haielewi na vitu kama hivyo. Manyaunyau amefanya vitu, ameweka mchanganyiko kwenye chupa, tumeona ile chupa imelipuka, imebasti na moto umewaka, kitu ambacho mimi mwenyewe nimestuka mwanangu, mlango ungekuwa karibu hapa ningechomoka, lakini kwa kuwa niko naye kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo sasa hapo hilo bomu ambalo limetokea hapo ndio mtu huko anadhulika ambayo
Sasa hapa inategemea sasa, mfano kama wewe hapo ulivyokuwa umetaka labda nikujaribu. Kwa kama hapa ningechukua labda hizo majina yako au hizo ningekupalasa hivi mkono ningeweka.
samehe bwana.
Kwa hiyo mic manake hapo ungekuta hapa shoti moja kali ungeweza kuitupa. Sasa mfano hii tumeifanya hapa. Sasa labda tufanye kwa kutumia mwili wako.
Hapo kwenye mwili wangu nisamehe kwanza. Kuna director wangu pale aje. Oh, director njoo. Njoo kwanza afanye mambo kwanza mwili ufe ganzi. Nisamehe bwana.
Upate kuona kidogo kwamba kitu gani kinafanyika.
Mimi nisamehe bwana. Bwana siwezi kuwachamba kwa siku ya leo, au sio? Anisamehe ile bwana, tuachane nalo bwana. Siwezi nikafaganza sasa hivi.
Sasa kusema uchawi upo tena sana, mambo mengi tu yanafanyika. Na mimi mara nyingi hizi ni silaha ambazo za moto ambazo watu wanapokuwa wamepigwa, sasa hizo ndio ukijipiga hizi mambo yanakwenda. Mimi kwangu kwa kweli wanashukuru Mungu, mambo mengi ambayo yameshindikanika kwa watu, basi watu hufika hapa na kuweza kuwasaidia na kuweza mimi kupambana nayo hayo.
Okay, swali la kizushi, nadhani tumeshaona mengi kuhusu uchawi. Uchawi upo bwana kwenye dunia hii kama ambavyo dokta hapa ametuonyesha, ametuchanganyia mikorogo mikorogo yake, akisema mtu ukitaka kuvimba miguu kwa nyumbani kwako jielewi, mtu kashakupiga bomu, ndo mambo yanavyofanyika. Uchawi upo mwanangu, sio wote ambao wanapenda maendeleo yako. Cha muhimu ni kumweka Mungu mbele na kuamini kile ambacho yeye amekutunuku, au sio? Manyaunyau, unafuatilia muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania na Bongo Movie?
Si sana vile, lakini huwa nikiingia ingia humo kwenye ma YouTube kidogo na bahatika naonaona kidogo.
Okay, ulisema ulisha kushiriki kwenye movies hapo zamani kwenye Kaole na nini. Hebu nitajie wasanii wako watatu wa Bongo Movie ambao unawakubali kinyama.
Wa kike wa kiume.
Hapo sasa basi tufanye hivi, wawili wa kike, wawili wa kiume.
Ambao nakubali kinyama. Bwana, mimi kwanza Dr. Cheni ya wanamkubali katika zile sanaa zake, na rafiki yangu nani na Selengo, tunamjua Benny Blanco.
Benny Blanco.
Huwa namkubali kwenye yale mambo yake yale.
Okay, basi tubaki hapo kwenye Bongo Movie. Turudi sasa kwenye Bongo Flava sasa, wasanii wawili tu.
Wasanii wawili. Yani kwamba kwa sasa hivi kuna nyimbo ambayo naisikiza sikiliza sana. Huyu bwana kwanza anaitwa Mario.
Mario,
Kidogo ile huwa naisikiliza sikiliza sana. Na nyimbo nyingine sana sana mimi wanapenda sana hizi nyimbo, si ndio Bongo Flava, lakini sio sana, lakini ile Singeli bwana hizi.
Weka
Meja Kunta
Mamu.
nyimbo yake ya Mamu ile huwa naisikiliza sana. Yani huwaga sipitu yani bila kidogo ya kukonyoa kidogo kusikiliza. Kwa hiyo huwaga najisikiaga faraja sana nikisikia vile vitu vya kiasili.
Tubaki hapo kwenye muziki wa Bongo Flava na Bongo Movies. Wasanii hawa washakuja kwako wakataka wafanyie kazi ili nyota zao zionekane, ili wajulikane na vitu kama hivi?
Si hao, lakini baadhi ya wasanii hufika kwetu kwa ajili ya kuweza kuja kwa ajili ya shughuli zao. Kwa sababu wasanii nao pia ni wanadamu, si kwamba wao hawana matatizo. Kwa hiyo huwa wanafika, lakini si budi kusema ni nani na nani ambaye amefika, lakini kufika wanafika. Na si wasanii, hata baadhi ya viongozi wenzetu, watu wa serikali wanafika, kwa sababu na wao pia ni wanadamu, lakini si vyema kusema fulani fulani ikiwa wanakuja kwa shida zao binafsi na familia zao.
Okay, unatuficha, sio kesi. Kwa hao wasanii ambao washakuja hapo kwako ili wafanye kazi, ni ngoma gani ya huyo msanii ambaye ashakuja hapo na ikubali kinyama?
Siwezi kukuambia ngoma gani ya msanii ambaye mimi namkubali, ila kwamba kufika wanafika.
Kwa hiyo kutajia hata ngoma yake jamaa, jina of course hatutaki basi.
Ndio umetaja jina bwana.
Hiyo haipo, unatajia ngoma, unatajia mamu.
Hapana, hapana. Hapana, kazi zetu zina maadili.
Okay.
Yeah.
Okay, mwaka 2019 unaisha huu, unaenda 2020, na mara kwanza ulisema serikali, ungeomba serikali iwaruhusu aweze kuamini hiki ambacho nyinyi mnakifanya, kwa sababu naamini serikali ina dini? Haina dini. Okay, kwa hiyo nyinyi mnataka waingize waamini hiki ambacho mnakifanya kwa sababu wanatangaza nchi kwa vitu ambavyo mnavifanya. Tunaona hapa kuna yale manyanga, vitu vya asili vile. Kwa hiyo unatamani serikali iruhusu hivi vitu, iwaamini kwa kuwapa vibali na nini.
Ya, serikali inatuona ituamini, ila sio kwamba pia tuseme kwamba haituamini, inatuamini, ndio maana vibali wanatugea. Lakini kuna ile kutuamini, kwani tunachosemea sisi tushirikiane nao. Yaani hata kama kuna bajeti, basi kuna bajeti kama vile zinavyotengwa bajeti za dawa hospitalini, bajeti za semina, kufanya nini. Mfano ambacho mimi kitu muhimu ambacho nilikuwa naishauri sana serikali, manake inapotuidhinisha sisi, mfano leo hii unapokuwa mgonjwa umeenda Amana au Mnazi Mmoja, pale kuna vipimo watu wanafanyiwa. Kutuamini kwetu sisi kutupa semina na kuweza kutuelimisha juu ya watu kuwapima magonjwa mengine yale makubwa makubwa, kwa sababu wakati mwingine wanatumia nguvu kubwa kufanya ziara kwenda kwa watu kuelimisha, lakini unajua kwamba watu wengi, wagonjwa wengi wanakuja humu wanapotaka kufanya sensa ya maradhi, aidha maradhi ya HIV, kifua kikuu au nini, basi watupe elimu na vitendea kazi ili wagonjwa wanapokuja kwetu sisi tuweze kuwapima na sisi tupeleke takwimu zetu kwamba na sisi tumepokea wagonjwa wa aina gani, kwa sababu kuna wengine wengi wanakimbia sana mahospitalini, lakini kwa kupitia sisi huku tunao uwezo wa kubaini na kuweza kupunguza kasi ya maambukizi, kwa sababu kukwetu ndiko watu wanapokimbilia sana, kwa sababu kule mtu anakimbia vipimo, lakini leo akienda kule anakutana navyo, akija hapa anakutana navyo. Kule mtu hatapata hamasa ya kuweza kujua kwamba kumbe hili jambo lina umuhimu, mbona kila ninapokwenda hili jambo limewekwa kipaumbele. Lakini kwa sababu sisi hapa tulipo tukifanya vipimo vile tunakuwa tumeingia kwenye dhambi, manake serikali haitutambui, tunaweza tukashtakiwa, kwa hiyo tunashindwa. Lakini wanakuja watu wakati mwingine mtu anaumauma tu uelewi, lakini unatamani huyu mtu upime ujue afya yake, anachouma wakati mwingine kinakuwa ni cha hospitali au nini, ili upate kumshauri yule mtu kwamba bwana, hapa hili tatizo haliko kwenye mambo haya, tatizo hili liko kwenye mambo hospitalini, fanya hiki 1 2 3. Yaani serikali kama pia wataweza kuliona hili, Watapiga hatua kwa kiasi fulani, kwa sababu tutakuwa kwamba na sisi tumepata kile kipaumbele na kuweza kuwapelekea zile takwimu zetu. Kwa hiyo watakuwa tunabeba bwana, leo tumepokea watu fulani, huyu tumepima hivi na hivi na hivi. Au tunapokuwa labda na mtu labda hivi tunachukua damu tunawapelekea, labda kuna mtu tumepokea, afu wao wakaangalia wakatuletea ile majibu, tukakaa na ule mtu wetu.
Hivi. Bwana, ukiachana na kazi ambayo Dr. Manyaunyau amekuwa akifanya, vile vile ni mpenzi wa michezo. Wakati naingia ndani nikakutana na kombe la dunia, nikajiuliza ili kombe la dunia kunani babu? Kombe la dunia wewe na kombe la dunia vipi vipi na vipi yani? Hebu tupe story ya ile dude kwanza.
Hiyo ni zawadi.
Kutoka kwa Maradona kwa nani?
Amna, hiyo zawadi nimepewa tu. Hii nilivyokuwa nimesafiri nimeenda China. Kwa hiyo kutokana na kazi zangu ili hapo na mimi napendelea pendelea tu kidogo kuangalia angalia hivi vitu. Basi tu kula mama anambia bwana, ili kombe hili na kuzawadia ili bwana. Basi kwa sababu zawadi nimepewa, unajua ukipewa kitu kama hiki umetunukiwa. Basi na mimi ndio maana nikalibeba nimekuja nalo hapa.
Okay, Manyaunyau wewe ni mganga wa kidigitali. Nasema hivyo kwa sababu kuna vitu vingi tumezoea kuona waganga wakiishi kwenye vile niseme vichuguu, sio nitakuwa niko sawa?
Kwenye nyumba za nyasi, zile sijui wenyewe za udongo udongo sijui.
Unadhani kwa nini wameishi mule hadi leo hii? Na kwa nini unafikiria ni kwa nini?
Mimi labda niseme kitu kimoja. Mfano mimi, unajua mimi siwezi kuishi kama wao. Unajua uganga tunatofautiana, sawa? Uganga tunatofautiana. Mfano labda nikueleze kitu kimoja. Mfano mimi sinaona hapo ukija pale. Pale unakuta kuna jimu hizo, sawa? Mfano ukija labda tukienda labda huku nje jinsi mimi ninavyoishi. Kuishi kwa uchafu. Unajua zamani katika hayo mazingira ya uchafu, majini yangu kwanza hayapendi uchafu, yanapenda usafi. Na mtu kuwa mchafu, kuto kujipenda, inategemea na yeye uganga wake ameupata katika mazingira gani. Sawa. Mfano kama mimi katika mazingira ambayo mimi niliopata, mimi wazee wangu hawakuwa wachafu. Sawa, walikuwa wasafi tu. Unaona, na walikuwa wakifanya shughuli zao hizi vizuri. Sasa yule anayeishi katika nani vanyasi, inategemea yeye ule uganga wake ameupata vipi. Na kuna wengine wanapewa masharti, uganga wa masharti unaitwa huo, kwamba usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Lakini mimi nachoshukuru kwamba uganga wangu si wa masharti ya kutokufanya masharti yake, labda nisinywe pombe, sivute sigara, sawa, na mambo mengine mengine.
Okay, wewe ni mtu wa mazoezi, una nani hapa ya mazoezi ya kutoa kitambi, lakini tunaona kitambi hapa. Kitambi cha damu za paka na nini.
Unajua hapa kilipo ndo kimepungua na baada ya mazoezi. Sawa, na mazoezi haya sio kwamba kwa ajili ya kutoa kitambi. Mazoezi ni kuweka mwili wako sawa. Unaweza ukawa na kitambi lakini mwili wako ukawa uko sawa, ni vile tu kuweza kujimudu. Kwa sababu unaweza ukawa na kitambi halafu hauna mazoezi, kwa kitambi kikakubeba wewe badala wewe ukibebe. Kwa hiyo mimi ninachoshukuru kwamba unakiona kipo lakini naweza kukibeba na kimudu, manake niko mwepesi.
Okay, swali la kizushi, utandawazi haujaathiri kazi yako kwa sababu tunaona unabadilika kutokana na mazingira, nyumba ina kamera, kila ukienda kuna CCTV kamera, kuna gym, tofauti na waganga wa zamani au watu wa zamani. Huu utandawazi haujakuharibia au haujakupotezea wateja ambao ulikuwa nao? Sasa hivi labda wakuone, huyu Manyaunyau bwana sasa hivi nizingua na makamera na nini, utandawazi kwako una matokeo gani?
Unajua mimi kwanza najiamini na kazi yangu. Unajua ukishakuwa unajiamini kwenye kazi yako na unachokifanya unakijua. Unajua kazi unaweza ukazifanya afu kuna muda fulani, yani unakuta hata wewe mtu yani akikupusha tu hivyo usingizini, unatakiwa ujue unafanya nini. Unajua utendaji wa kazi si mavazi, si urefu, si ufupi, si utanashati. Ni roho yako na jinsi gani unapanga mipangilio yako ya kazi. Mfano mimi sina mikwala. Sawa, mimi hata ukija mbele ofisini kwangu wateja wanaokuja sina mikwala, sijui amekuja mara amekuja sijui Subiani, amekuja Masai, amekuja sijui nani, chafya nyingi, sijui kufanya nini, mimi sina. Mimi niko simple sana.
Kwa hiyo tukija Kilingeni tuanzie na zile nyimbo zetu.
Mimi sina hivyo vitu wote hata waliokuja. Lakini wenyewe wanakubali mziki wangu baada ya nikifanya zile kazi zangu na action. Unaona? Unajua mimi nimeboresha kazi zangu kutokana na mataifa tofauti tofauti. Mfano ukishafanya kazi na mzungu, ukishafanya kazi na Mwarabu. Mwarabu huwa hataki maneno.
Mwarabu anapokuja akikwambia anataka jini, anataka jini alione. Sawa. Ehe, akikwambia sijui kitu fulani, yeye anataka action. Mfano aliwahi kuja Wajerumani fulani hapa kwangu. Walikuja wao walikuwa wanataka waone wachawi wanavoruka na ungo. Maana wanasema nyie Afrika nasikia watu wanaruka na ungo na kitu fulani. Kwa hiyo mimi nataka nifanye nini? Nione. Sawa, mchawi anavoruka na ungo. Sawa. Kamwambia unataka hivyo, andaa kiasi kadhaa, tuandae vifaa 1 2 3. Alikuja na wakalimani wake. Bahati mbaya mzuri mimi nikampeleka sehemu kuna uwanja. Kwa sababu wachawi mara nyingi kuna sehemu zao kama zile kwenye ground za mpira, kwenye miembe miembe. Nikamwambia hapa ndiko watakapo kuwa hapa, na huu ndio uwanja wao, kwa sababu hapa ndio uanza useleleka ule ungo na kwenda mpaka kwenye goli sehemu nyingine.
Na
Sawa?
inakuwa muda gani? Muda ambao muda huo sasa unapeleka muda gani?
Muda ambao mimi wale nilipanga nao ulikuwa ni saa 8 kama na dakika 30 na hivi na nusu hivi usiku. Sawa. Kapiga kipenga changu kile, sawa. Vitu vile wakaanza kwanza kusikia kama baruti zile. Wakataka kukimbia, ngambia sababu mlitaka kuona, subirini. Sawa, subirini muone. Akaja pale pa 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 pa, akaja mtu pale kama mtoto kwanza akatimua vumbi sana. Naona akachukua ungo wake ule akaja akaubwaga pale. Fanya mambo yao, akaona kitu kinainuka na huku chini kinatoa moshi. Sababu wao kwao inatoa kama ule moshi. Sawa. Yule mzungu nikamwambia, je, vipi umeamini yale ambayo umeyaona? Akanambia sisi kwetu kuona ndio kuamini. Nisingeona nisingeamini. Lakini kwa sababu nimeona, nimeamini. Sawa, na mpaka sasa hivi ameamini na rafiki yangu. Sawa, amekuja. Nadhani kuna baadhi ya picha zake utaziona ambao yule mzungu ambaye naye sasa akaanza kushika vile vitu vyetu kwamba bana kweli na mimi naomba unifundishe hivi vitu nivipeleke kule. Nikamwambia hatuwezi kukufundisha utamaduni wetu ukaondoka nao. Wewe mradi umeona basi ishi hapa hapa kuona, akahadisia kwamba kweli hivi vitu vipo.
Bwana, Jicho la Uswazi na sisi tupo kwa ajili yenu, au sio? Jicho letu linapenya kila idara kama ambavyo nimekuwa nikisema. Na sisi hatushindi kumpa Manyaunyau pesa nini ili akatupeleke kwenye uwanja atuonyeshe wazee wa kazi ambavyo wanaseleleka na ungo, wanaruka na nini. Ni kiasi gani hivi unaamua kutuchaji sasa ndugu zako?
Hivyo sasa wewe utakapokuwa umekuja private tutazungumza. Lakini hivyo ukishaanza hivyo kuwatajia watamiminika watu wengi, kwa sasa itakuwa watu hatufanyi shughuli zingine.
Sasa si ndio lao unaingiza hela?
Hatupo hivyo, ile inategemea na emergency, lakini ukishafanya sana kwa biashara haitakiwi. Ila kuna ile tu mataifa tofauti wakati mwingine kuwaidhinishia ile jambo kwa mara moja inaruhusiwa, lakini huwezi kuifanya iwe kama ndio biashara yako. Utapata vita hapo, utakuwa palaliki, utapigiwa mawe nyumba hii mpaka utakuwa palaliki, kwa sababu wanajua wewe sasa unawadhalilisha. Hata wewe wenyewe umefanya tu hiyo siku moja, lakini shughuli ulikuwa naiona hapa.
Walikuwa wanakunyanyua.
Yaani wala mingi au kulaliki. Kulaliki.
Nyumba yako umekinga sana, umeweka mavitu sana ambayo yanakulinda na vitu kama hivyo.
Kuikinga lazima. Sasa tena kwa mtaalamu mwenyewe lazima uweke ngome kidogo.
Lazima ujikinge. Ni kitu gani ambacho kimesha kutokea siku ukasema da, leo watu leo wameniweza kwenye kazi zako ambazo umekuwa ukizifanya?
Bana matukio Geita kule kidogo.
Kuna wazee wa kazi wamevimba, walikufanyaje?
Yaani wana maajabu, afu sasa maajabu wenyewe si watu wazima, ni watoto, lakini shughuli yake kule. Niliweka kambi lakini la
Tupe story sasa, hapo ndo penyewe. Yaani wakakufanyaje sasa?
Yaani kule kulikuwa kuna nyumba inawaka moto. Sasa moto ukikaa hapa unaona pale umewaka. Huyu anawasha nani? Ukienda pale unakuta kibiriti, lakini amewasha humuoni. Kwa hilo zoezi walikuwa nalo wao wenyewe muda mrefu tu, wamejitahidi kuwaita watu wengi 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 pale, lakini ikawa ni bado. Lakini nyumba inaungua. Serikali imekuja hapo, watu tofauti wamekuja hapo, wajumbe watu gani, lakini wanajitahidi kuweka ule ulinzi, wamuone huyu ni nani. Kwa hiyo akikaa kama hapa ameweka pale nguo imeanikwa kule, kitu kinawaka. Bwana we, basi tena bwana katuma mimi kwa zangu Mwanza hapo. Unaona bwana. Kwa zangu Mwanza pale bwana huku bwana kuna issue doctor bwana njoo bwana. Una issue gani bwana? Kuna hii na hii na hii. Sababu kwa Mwanza nilienda na ziara zangu zingine. Kaona sio kesi. Ka drive mimi gari yangu nikaenda zangu ule. Kaweka kambi kule na vijana wangu, piga nyanga piga nyanga kutafuta ule moto.
Sasa kumbe kuna ule usemi Waswahili wanasema kwamba kikulacho kinguoni mwako.
Usiniambie.
Ehe, unaona bwana. Kumbe hao katika miongoni wao walioniita kumbe wamumu humo na wataka kuona. Na hata wao katika familia likitokea tatizo wao ndo kipaumbele. Tafuteni waganga bana. Kumbe wao ndo wanaoharibu hayo mambo.
Wanaharibu mambo.
Sasa wao sio wanataka waone kwa mganga au kweli anaona au nini. Unanifahamu? Kila nikapiga kazi zangu siku ya kwanza pale, da nikatoka pale mimi hoi sijaambua kitu. Kaona hii sasa hii balaa. Kabidi sasa nijipange, nikatuma tena vifaa. Nikamwambia jamani kazi kidogo ni kipolo. Nikatuma vifaa vyangu vingine, nikapiga, nikachukua ndoo ya maji. Kuna dawa zetu sisi za poza huwa tunamwaga ili kama nyumba na vitu vibaya basi vinaweza kupungua kasi. Sasa kitu ambacho mimi kimenishangaza ile wakati namimina yale maji vizuri, nimetumbukiza ule mwingo wangu ule usinga ule. Na kati natumbukiza hivi kutoa na kuta madamu mle katika ile ndoo. Kabidi kwa nishtuke nitake kukimbia na hiyo toka nimeanza je kutokea. Hey, damu tena imetoka wapi? Alikuwa tukamwaga yale. Tukaweka tena mengine ngoma vile vile. Nikasema sasa hapa kukimbia nataka, afu umati wa watu huku nje, unajua shughuli zangu tena zile. Wewe kimuemue yani huko nyuma nyomi la kufa mtu. Kaona leo hapa hii mzee mzima leo ukisikia sasa jina leo limepotea ndo hapa. Na watu huko MANYAUNYAU ndo kila mtu anajua kabisa kwamba mimi ndo nimekuja kumaliza mzizi wa fitina. Lakini ndio hivyo tukajitahidi tukapambana, japo ilikuwa kwa shida, kuja kubaini kumbe ni mtoto tu mdogo tu. Alafu ndo ilikuwa tunampampa tuetete maji, ndo ilikuwa kimbelembele kielehele. Kumbe ndo mtambo wenyewe. Unaona bwana. Sasa kama Mungu tu alinishtua bwana, mumpige kidogo usinga au kichogoni. Sasa mimi nikafanya kama siala tu hivi, kupiga hivi na muona mtu kenda down anaanza kulopoka. Nisamee, nisamee, nisamee. Wewe kusamee vipi? Kumshikisha ule usinga sasa ndo akaanza kuonyesha alipokwenda kufukia ile vile vitu ambavyo vinalipuka pale. Ndio hapo tukaweza kwenda kutoa pale, kukaa kimya. Wenyewe Geita wanafahamu historia, maana hata kule zile TV cable zao zilikuwa zikionyesha hayo matukio pale ambayo tulikuwa tukiyafanya pale Geita.
Huo ndo mchongo ambao ulikusumbua sana, wewe ulikuumiza kichwa.
Yaani uliniumiza kichwa sana kwa sababu mambo mengi sana ilitokea, na hata kuhadisia mengine ni marefu, ni mambo mengi sana ambayo nimekutana nayo katika hiyo nyumba. Na ambayo hata mimi sikutana hapo. Sasa sio hapo, sehemu nyingi ambazo unazoitwa kule kunakuwa na misukosuko inakuwa mingi mtu.
Okay, kwa Dar es Salaam hapa ni sehemu gani ambayo ulienda ukakutana na issue kama hizo ukasema watu wa Sinza au Kinondoni au Tabata au wapi ni wako konki wanasema wenyewe.
Dar es Salaam kama ni sehemu mbili ya kuna huko Jetirumo na Mwananyamala. Mwananyamala kule nako nilikutanaga kidogo na kimuemue nacho. Ambacho kimuemue cha Mwananyamala ilikuwa kuna watoto walipotea. Na kule ndiko kulipoanza kunipatia jina, yani hata ile jina limevuma hapa Dar es Salaam. Kipindi hiko alikuwa rafiki yangu mmoja anaitwa Seki Sita Sound. Kipindi chake huko. Hivyo ndo kule ndipo alipoweza mimi kunipatia jina, kwa sababu kule waliitwa waganga kutoka sehemu tofauti, Bagamoyo, wapi wapi, watoto walipotea. Sasa mimi nilivyokwenda kule ndo niliweza kupiga zile nyanga zangu, na ni katika sehemu ambayo yani nimetembea na niliweza kunyoa chai wengi mno ni Mwananyamala Mchangani.
Hivi leo ukishawanyoa unamaanisha ndio uchawi umeshauondoa pale au ni?
Nikishawanyoa nywele zile, kuna dawa nawapa usembe ule wanakunywa au wanaramba hapa, kisharamba basi wanakuwa hawawezi kufanya vile. Na pale kuna viapo huwa tunawaingiza ofisini, tunawapa viapo vyetu. Kwa hiyo vile viapo kama watakuwa wameviacha ndio wanaweza kupata stroke wakapoteza fahamu wakafariki kabisa.
Okay, maana nimesema huyu nimeshuhudia sehemu nyingi sana. Nishashuhudia, nasema nimeshuhudia kweli. Hiyo ilikuwa Tegeta, sikumbuki ni mwaka gani. Kuna nyumba ulienda ukatoa uchawi pale, ukaja kugundua kuwa yule mama ambaye anaishi kwenye ile nyumba ndiye ambaye anamloga mwanae. Mwanae alikuwa chizi, alikuwa na makucha marefu. Ukwenda kwenye ukaenda ndani sijui ukatoa nini, mwisho wa siku ukamgundua kuwa ni bimdashi, ukamnyoa na kipara na vitu kama hivyo.
Kwa chini ya uvungu.
Na wanasema kuwa kama akirudia anapata stroke, hafi. Kufa vipi? Apoteze maisha, yani ukishafanya hivyo.
Anaweza kaondoka kabisa kwa sababu haonekani kabisa.
Akirudia uchawi.
Akirudia yale mambo na ushampa miko na bado anaendelea, anaondoka. Mbona wengi hata huko sehemu ambazo nilizopita pita wale ambao walikuwa sugu wengi washaondoka. Yaani ukishakuwa sugu tu wengi washaondoka.
Bana, hii sio Bongo Movie, kile ambacho kinaongelewa ndo kile ambacho kimekuwa kikitokea kwa Dr. Manyaunyau, au sio? Kama ambavyo nimekuwa nikisema, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Jicho la Uswazi na vile vile kutufollow kupitia peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Ukiandika tu Jicho la Uswazi, mambo yanakuwa mpango mzima, au sio? Mimi ni jirani yako yule yule, naendelea kukumbusha, naitwa Niki Tozi. Niki Tozi ni follow kupitia Facebook, Instagram na Twitter, mambo yanakuwa mpango mzima, au sio? Wanangu, mnaonaje? Okay bana, Dr. Manyaunyau ana ombi lake kwa waziri ambaye anahusika na mambo ya afya na vitu kama hivyo, wanaomba wapewe nafasi, waaminiwe, kwa sababu asilimia kubwa ya wagonjwa ambao wameshindikana kwenye mahospitali huwa wanakuja huku na kutibiwa, na of course wanatibiwa, tiba zao wanapona na vitu kama hivyo. Hivyo Dr. Manyaunyau alikuwa anaomba ruhusa au na wenyewe muwatambue kwa kile ambacho wao wanakifanya. Neno la mwisho la kumalizia, una lipi la kumalizia kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia kupitia mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo?
Mimi neno la mwisho naweza kusema kwamba wanione mwenyewe kama wana maswali, na neno la mwisho hilo ambao wanasema kwamba wafike. Mimi napatikana Tabata Mawenzi, Dar es Salaam. Waachane na majina feki huko Manyaunyau ambayo yanavuma vuma huko Manyaunyau, lakini wao si wenyewe. Mimi mwenyewe original niko na niko hapa Tabata Mawenzi. Ukifika uliza tu mtu yote kwa Dr. Manyaunyau, au kama unavyoona ukiingia kwenye mitandao yote ya kijamii ukigugo tu Manyaunyau, basi utaweza kunipata. Contract zipo huko. Wewe nitafute mwenyewe niulize maswali. Sio katoka hapa maswali mengine, bwana Jicho la Uswazi mbona hujauliza hivi? Bado narudia tena, nipigie mwenyewe 0712 553169 0755 63 12 91. Nipigie niulize, ni bure tu. Kama kuna kitu ambacho mtangazaji hapa amekisahau, pengine ulitaka kukifahamu na pengine kinakusibu, basi niulize, nitakuweza kukujibu, nitakuelekeza tu bila gharama yoyote.
Okay, kuna kitu nimekumbuka. Mashirika mengi hapa Tanzania huwa yanafungua branch. Kwa mfano niseme Manyaunyau ofisi zake zipo Tabata Mawenzi. Haujawahi kufikiria kufungua branch, let's say nifungue Tegeta, Sinza, niwe na branch na uweke waganga wako au watu wako ambao unawaamini ili wafanye kazi?
Mimi sikufanya hivyo kwa sababu niko hapa, ila huko huwa nakwenda pale nitakapokuwa nimeitwa au nimehitajika, na huwa naenda kokote kule, kwa sababu mimi huwa natembea mwenyewe na bado sikuweza kuweka hizo branchi kutokana na mimi natumia sana vitu vya asili. Mimi situmii tiba zile mbadala kutengenezesha kitu zile nembo na dawa kwa hivi. Mimi kama unavyoona vitu vyangu na vya kivile bado za kikoloni koloni vile vya kiasili, sio zile paketi zile zinakuwa hivi. Sasa zile ndio una uwezo wa kufungua kule ukamweka mtu aanze kuuza dawa. Mimi sipo kwa ajili ndio naweka zile kwa ajili ya kuuza. Kwa mimi kutokana na matatizo ya mtu anapokuja nayo, kwa hiyo huwa naenda na chuma dawa ambayo ilikuwa fresh kwa wakati ule kutokana na tatizo lake naweza kumpa, sio yale ambayo yanakaa hivyo.
E bana, kuna kitu nilitaka kukisahau wakati unakuja nyumbani kwa Manyaunyau, nyumba nzima bwana, kama ulikuwa hujui kazungusha kamera. Yaani kila ukiwa unakuja na barabara kuja nyumbani kwake kuna kamera juu, kaweka zile security camera. Hivi ikoje, hujiamini na mpaka ukaweka zile kamera au ni nini?
Hapana, kuweka kamera si kwamba kwa ajili kujiamini au nini. Wakati mwingine kuna wageni wanakuja wanatakiwa waelekeze, wakiwa kule bana, pita huku nimeshakuona, pita hapo. Na kamera pia ina mambo mengi. Wakati mwingine unajua si kwamba sisi huku ndio tunaona kamera kwamba mtu usijue ajiamini, lakini kwa sisi ambao tumesafiri, tunapokuwa tumekwenda huko kwa wenzetu, sio tu nyumbani, mpaka kwenye kioksi tu cha pipi ukienda ukinunua unakuta kuna kamera. Kamera zinasaidia, sisi tunakuwa tuna familia, tuna mambo mengi, inaweza ikatokea kitukio chochote, lakini si lazima kila tukio basi ulihusishe na mambo ya shiriki. Kuna vitukio vingine vinatokea katika hali ya kibinadamu, mazingira ambayo tunaishi. Kwa hiyo kamera inaweza ikakusaidia kuweza kugundua kwa wakati ule kwamba tukio limetokea katika hali ya kawaida, basi hebu ngoja niangalie ni nani hapa alifanya kile tukio. Kwa hiyo sio kila jambo utafanya basi wewe lazima uingie kwenye vioo ufanye hivi. Sasa huko ndo unaitwa kukufuru huko.
Kuna mswazi bwana nilikutana naye mtaa kati hapo wakati nakuja hivi, nikamuuliza unadhani kwa nini Manyaunyau kafunga kamera? Alichonijibu aliniambia kwa sababu wewe ni majini. Majini akiwa anaingia kwenye kona pale, yeye ana switch fast na nini anaona kwenye kamera yake, au sio? E bana, big shout out kwako wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia Jicho la Uswazi kila siku. Nimekuwa nikitoa shout out kwa watu wote ambao wamekuwa wakitufuatilia kupitia social network zetu za Facebook, Instagram na Twitter, na kwa wale ambao wamekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Jicho la Uswazi, hata kama bado wewe ambao hujasubscribe unaweza kusubscribe right now ili uweze kupata exclusive interviews kutoka hapa Jicho la Uswazi, au sio? Mimi ni jirani yako yule yule Nicky Tozi, unaweza kunifollow kwa Facebook, Instagram na Twitter, ukiandika tu Nicky Tozi mambo yanakuwa mpango mzima. Eh bana, kidizani kama niseme asante.
Haya, na mimi nashukuru sana, karibu sana.
Mara ya kwanza Manyaunyau alisema tutamtafuta kwa ajili ya kuongelea mambo ya chuma ulete, na of course Jicho la Uswazi hatutapepesa macho, jicho letu litaenda direct. Tutatoa siku ambayo tutakuja kupiga naye story na atatuambia mambo ya chuma ulete na vitu kama hivyo, au sio? Tu follow kwa Facebook, Instagram na Twitter, kiandika tu Jicho la Uswazi, mambo yanakuwa mpango mzima. Mpaka siku nyingine, bye bye.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.